Na ukaribisha sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi Dhoruba Ndani ya Kasri la Mfalme. Katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Roni alikuwa yuko ndani ya kasri sasa akiwa amechukuliwa na Mfalme Mobu kama kijana wake, yani mtoto wake kabisa, huku akimwahidi kwamba kesho itabidi apambane na mwanae Josu, na akisema kwamba mwenyewe ndo kaandaa pambano hilo ili aangalie kama kweli ana morali ya kuwa askari, kama ipo kweli ama la. Mfalme Mobu alimwambia kijana huyo kauli ambayo ilimshtua sana, maana hakuwa anajua kupambana hata siku moja, hajawahi kushika hata panga tu la mbao. Akawa anawaza sasa itakuwaje. Sasa ndani ya sehemu hii hapa ya 4 ndio utajua ilikuwaje bana katika mpambano huo. Mimi ni director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na kama unavyojua kwamba simulizi zetu tunapatikana kupitia YouTube channel Simulizi Mix, hivyo hakikisha umesubscribe kwa burudani zaidi. Lakini pia ndani ya S-Mix hapa simulizi unaipata mpaka mwisho kabisa. Yaani huko hainaga kusubiri bana. Na tukiongelea kuhusiana na channel yetu mpya iitwayo Simulizi Fupi, huko kwenyewe bwana unakuwa unapata simulizi mwanzo mpaka mwisho. Yaani haina sehemu ya kwanza wala sehemu ya pili. Yaani huko unaipata mwanzo mpaka mwisho kabisa. Tukija upande wa mtunzi wa simulizi hii anaitwa Bwana Elijah Ngwaeje ambaye anapatikana kupitia WhatsApp nambari 0626 363 334. Twende basi katika sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea. Mtunzi ndo huyo bwana. Twende bwana. Basi jioni iliingia na hatimaye usiku ndani ya nchi ya Bondo na kasri la Mfalme Mobu. Mtoto Roni alibaki akiwa ametulia tuli tu akiwa anawaza na kuwazua cha kufanya kuhusiana na pambano lake la kesho hilo kati yake na mwana mfalme Josu. Roni alikuwa hajawahi kupigana hata siku moja katika maisha yake tangu azaliwe. Wakati akiwa anawaza na kuwazua hayo, akiwa yupo kwenye baraza kuu la jumba hilo la kifalme akitazama bustanini mandhari nzuri kabisa ya kuvutia, na ndipo mkono wake ulipoguswa nyuma yake akashtuka na kugeuka, alikutana na mwana mfalme Josu uso kwa uso. Unatizama nini hapo? Josu alimuuliza. Natizama tu kule chini bustani inavyovutia yani. Oh, hapa ndo kwetu. Je, kwenu unapotokea kuna bustani kama hii? Hapana, hakuna. Basi hapa ndo kwetu. Lini ambao utaenda na kwenu tukapaone? Josu alimuuliza Roni maswali ya kiunafiki tu kwa lengo la kumuumiza tu na kumfanya mnyonge tu kijana huyo. Sina nyumbani. Hakuna mtu ambaye nilikuwa nikiishi naye zaidi ya bibi tu. Pole sana. Mimi wazee wangu wote wapo mwenzio. Wananipenda kuliko na najali, na nina mama na baba. Sio kama wewe. Unaishi kama ndege sasa hivi tena unaishi nyumbani kwa watu jamani. Josu aliongea kauli hiyo ambayo ilikuwa imemkasirisha sana Roni ambaye alimkazia tu macho na kuondoka akimwacha mwana mfalme huyo akiwa amesimama akiwa anatizama tu akiwa anatabasamu kwa dharau kweli kweli. Wakati Roni akiondoka alipishana na mwana mfalme Taso, mtoto wa Malkia Zena, ambaye alikuwa anakuja kuzungumza na mwana mfalme mwenzake Josu. Kulikoni tena, mlikuwa mnaongea nini? Taso alimuuliza Josu. Inakuhusu nini wewe maongezi yetu wewe? Kwani kaka kukuuliza tu kuna ubaya? Nilikuwa namuonesha mazingira hapa nyumbani kwetu hapa. Lini tutarusha vishada mimi na wewe? Sina muda kwa sasa. Josu alimjibu mwenzake huyo akionekana na hasira sana, akaondoka kimya kimya tu akimwacha mdogo wake huyo aliyemzidi mwaka mmoja tu akimtizama. Taso akatikisa kichwa na kusogea ukutani akatazama chini kwenye baraza hilo ambalo lilikuwa liko gorofani. Mimi ndiye mfalme wa nchi ya Bondo. Ninatoa amri kila mwananchi wa nchi ainamie na kutoa heshima yake mkubwa kwa mdogo, atii amri yangu na kuniletea kitu chochote kile nitakachokitaka na kunifanya jambo ninalolitaka. Nitaoa wake wengi nao wataka zaidi ya hawa wawili alionao baba. Taso mtoto wa miaka 8 alinyosha mikono juu akiigiza kama mfalme, akiliweka joho lake lilokuwa amelivaa kwa madaa kweli kweli na kuweka taji yake ya mwana mfalme vizuri kichwani mwake. Kumbe hakujua babake mfalme Mobu alikuwa nyuma akimtizama mtoto wake huyo alichokuwa anakifanya. Taso alishtuka alipogeuka na kumwona babake akimtizama, akazuga kama anapiga makofi vile. Mfalme Mobu alitabasamu tu. Roni alitembea taratibu kabisa kuelekea chumbani kwake, maana alishapewa chumba ndani ya kasri la mfalme, na njiani alikutana na msichana Sasha mwenye miaka 6, binti mfalme, mdogo wake na Josu, akiwa amekaa chini tu anajitizama miguu akiwa analia. Ikabidi Roni amkimbilie msichana huyo pale chini kumtizama akiwa yuko peke yake. Umefanya nini?
Nimeumia hapa, nimeanguka. Sasha ambaye alikuwa peke yake bila mjakazi Vati alimwambia akimuonesha mguu wake. Roni aliushika mguu wa msichana huyo akautazama alipokuwa ameumia, kisha akaanza kuminyaminya hivi na kumpulizia pulizia tu pale chini. Kumbe mjakazi na yeye wa Sasha Vati hakuwa mbali. Alipoona tukio hilo haraka haraka aliwakimbilia, na alipofika tu akamshika Roni na kumvuta kwa nguvu karibia muangushe kijana huyo mdogo. Nani kakuruhusu umshike binti mfalme mtumwa wewe usiyekuwa na aibu? Nilikuwa namsaidia tu, nimemkuta amekaa chini hapa ameumia, wala sikuwa na lengo lolote baya. Kuna nini tena hapo? Malkia Shaila aliuliza huku akiwafuata alipopita njia hiyo na kuwaona. Si huyo mgeni anathubutu kumshika binti mfalme kwa mikono yake michafu? Nani kakuruhusu mshike binti yangu? Samahani mtukufu Malkia, nilikuwa namsaidia tu mguu wake. Mpumbavu mkubwa wewe. Yaani umekuwa mlinzi wa Sasha au daktari wake mpaka umshikeshike tu kwa mikono yako michafu hiyo ambayo imezoea kushikashika mavi ya nguruwe na mauchafu mengine huko nje? Hapana, samahani mtukufu Malkia. Usirudie tena ulichokifanya, mtoto maskini kabisa usiye na adabu. Nitakupiga na kutoa meno yote hayo ya mbele. Sitarudia tena mtukufu Malkia. Roni alijibu akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Mjakazi Vati alimbeba binti mfalme Sasha wakaondoka taratibu kabisa akiongozana na Malkia Shaila, wakimwacha Romi amesimama pale pale huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Na walipoondoka kaingia moja kwa moja mpaka chumbani kwake na kutulia tuli kitandani akiwa amejinamia kichwa chake chini, kijana yatima asiye na wazazi tena. Roni akiwa amejinamia. Unawaza nini badala ya kujiandaa na mapambano wa kesho? Alisikia akiulizwa na kushtuka na kutazama aliyekuwa anamuuliza swali hilo. Alikuta ni bibi yake akiwa na mavazi yake meupe akiwa amekaa naye kitandani kando yake. Bibi, umekuja saa ngapi? Sasa hivi tu. Pambano la kesho unafanyaje wakati mimi hata sijui kupambana? Simama. Bibi yake alimwambia Roni, akasimama. Bibi yake huyo akanyosha mkono wake hewani, ukatokea upanga ambao ulikuwa unang'aa kweli kweli. Roni alishtuka na kurudi nyuma, akarudi nyuma kwa hofu. We mbona sio kama bibi yangu wewe? Mimi ni bibi yako Roni, hata usiogope. Bibi yangu hakuwahi kufanya maajabu maajabu kama hayo. Roni aliongea akiwa ameshapanda juu ya kitanda, amejibanza kwenye pembe ya kitanda ukutani kabisa kwa uoga akitetemeka. Bigande ambaye sasa alikuwa ni mzimu tu akamsogelea pale pale kitandani na kukaa karibu yake. Mimi ni bibi yako, chukua upanga huu mjukuu wangu, anza kufanya mazoezi. Bibi alimpa upanga huo Roni, akaushika kwa wasiwasi kweli kweli mkononi mwake akiwa anatetemeka kweli kweli kwa uoga. Bibi akamwonyesha ishara mjukuu wake jinsi ya kutumia upanga ule, akimueleza kwa vitendo jinsi ya kutumia upanga. Wakati huo Mfalme Mobu alikuwa anatembea tembea tu akipita pita kwenye korido la vyumba, akafungua mlango wa chumba cha kijana Roni taratibu kabisa bila hata kumshtua. Akakuta kijana huyo akiwa anafanya mazoezi ya hewani tu, yani anaigiza kama ameshashika upanga wakati wala hana hata upanga mkononi mwake. Akiwa hajaweza kumuona Bigande, alikuwa amekaa pembeni wala upanga huo alioshika Roni. Mfalme Mobu akatabasamu tu na kurudisha mlango wa chumba hicho cha Roni taratibu bila hata kumshtua kijana huyo. Kisha akapanda kwenye ngazi kuelekea gorofa ya juu ambapo alifungua mlango wa chumba cha mtoto wake wa kwanza kabisa, mwanamfalme Josu, na kumkuta akiwa chumbani na upanga wa mbao akiwa ameushika mkononi akipewa mafunzo na mjomba wake ambaye ni askari kwenye jeshi la nchi hiyo. Hakika watoto wamepania. Mfalme Mobu alijisemea mwenyewe huku akiwa na tabasamu kusubiri kesho, siku maalum kabisa ya pambano kati ya watoto hao wawili. Kuna kucha mapema asubuhi ndani ya nchi ya Bondo, ndani ya kasri la Mfalme Mobu, watu wote wanakusanyika kwenye ukumbi mkubwa ndani ya jumba hilo la kifalme. Mfalme Mobu mwenyewe akiwa mstari wa mbele na wake zake wawili Shaira na Zaina kwa ajili ya kutazama pambano la kukata na shoka kati ya mwana mfalme Josu miaka 9 na Roni kijana miaka 8. Na watoto hao wamewekwa katikati ya ulingo wanafamilia. Wajakazi na kila mtu alikusanyika kuja kushuhudia pambano hilo la aina yake, na mwamuzi wa mchezo huo alikuwa ni Mfalme Mobu mwenyewe. Josu na Roni walipewa mapanga feki, kila mmoja akiwa na upanga ambao ulikuwa umechokwa kwa mbao. Wakabaki wawili katikati ya ulingo akiwa ameshika mapanga yao mikononi, huku akiwa anatazama kila mmoja akimsoma mwenzake, na ndipo Mfalme Mobu aliposimama na kunyosha mkono kuruhusu mapambano yaanze. Ya! Mwanamfalme Josu alipiga mayowe ya kivita akimfuata Roni kwa kasi ya kimbunga, na Roni alibaki kumsubiri tu ili kumkabili Wakakutana kati kati na kuanza kurushiana mapanga hayo yaliyokuwa yanagongana, kila mmoja akizuia panga lisimuingie mwilini mwake. Kazi bwana ilikuwa ni nzito hasa kwa Roni ambaye hajawahi kupambana katika siku zote za maisha yake, yani tangu azaliwe akabaki muda mwingi tu kuzuia mashambulizi ya Josu badala na yeye mwenyewe kushambulia. Josu kwa upande wake yeye ni mjuzi wa kupigana, maana kila siku ana zoezi la kufundishwa na mjomba wake ambaye ni askari. Kwa hiyo zoezi la kupigana sio geni kwake. Alihakikisha hampi hata kidogo Roni nafasi ya kushambulia. Akawa anamshambulia yeye tu muda wote, akamtega Roni kwa kumtishia upanga wake kwa juu hivi. Wakati Roni alipokuwa anajaribu kuzuia upanga huo juu kwa upanga wake, ndipo Josu alipomtandika kwa teke zito la ghafla ghafla tu ambalo lilimrudisha nyuma hatua kadhaa. Akapepesuka na kutaka kuanguka, lakini akajizuia na kubaki amejishika kifua chake kwa kihema sana. Safi sana. Malkia Shaila aliongea kumsifu mtoto wake Josu huku akiwa anapiga makofi na kumtazama mke mwenzake Zaina aliyekuwa amekaa na watoto wake wawili, Taso wa kiume miaka 8 na Zoya miaka 5 wa kike. Zaina akampa Shaila tabasamu feki usoni. Mfalme akabaki kimya tu ametulia akitazama mpambano huo huku watu wote wakishangilia mwanamfalme Josu ambaye aligeuka na kupita kwa watu akiwa anapiga piga kifua chake kishujaa kweli kweli, yani akiwa anatamba mzee. Mimi ndiye shujaa. Mimi ndiye nitakayerithi kiti cha babangu kuwa mfalme wa nchini, nitatawala watu kwa mkono wa chuma na kufanya nitakavyo na kumpiga kila mwenye nguvu. Hakuna ambaye atanipiga alafu akabaki salama nitakapokuwa mkubwa, nitakapokalia kiti cha babangu mfalme. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 9 tu aliongea maneno mazito ambayo mfalme Mobu alitulia kimya kumsikiliza mtoto wake huyo, akiyaunganisha na mtoto wake mwana mfalme Taso aliyomkuta akiwa anasema akiwa peke yake. Josu, Josu, Josu. Watu wote walimshangilia mwana mfalme huyo wakiongozwa na mama yake Malkia Shaila, kasoro Malkia Zaira na mjakazi wake na watoto wake. Yeye hakumshangilia yoyote yule kati ya Josu na Roni. Alitulia kimya kabisa akiutazama mpambano huo, maana kuna siku isiyojulikana mtoto wake wa kwanza mwana mfalme Taso naye anatakiwa kupambana kumuonesha babake ushujaa ili aongeze sifa ya kuwa mpiganaji na huenda akawa mrithi wa ufalme atakapokuwa kijana mtu mzima. Roni hakukubali kushindwa, akasimama tena vizuri na kurejea kati kati ya uwanja, akaweka upanga wake sawa akimsubiri Josu ambaye alicheka kwa dharau na kuweka upanga wake sawa. Kama kawaida, Josu alikuja kwa kasi ya kimbunga na kumvaa Roni kwa mvua ya mashambulizi. Roni alijikuta akielemewa tena, akabaki akiwa anazuia mashambulizi tu, maana Josu hakumpa nafasi ya kujibu mapigo. Roni kwa bahati nzuri akabahatika kumtandika Josu teke la kiuno ambalo lilimwingia kisawasawa mpaka kayumba na kurudi nyuma kidogo, huku akiwa amejishika kiuno chake kuugulia maumivu. Watu wote kimya. Mfalme Mobu akatingisha tu kichwa chake, wakati huo Roni akijiweka sawa na kumuita Josu kwa ishara ya mkono. Josu aligeuka kumtizama mama yake aliyekuwa amesimama amekunja uso, akamkonyeza akimpa ishara kwamba asilaze damu, kama kuumiza mtu basi amuumize tu. Asimwaibishe mama yake. Ya! Josu alikuja kwa kasi bwana ya kimbunga, safari akiwa amejawa na hasira sana, na alichokipata Roni si cha mtoto. Kwanza mkono wake uliokuwa umeshika upanga ulipigwa, upanga ukaluka mbali, akabaki mikono mitupu, akachezea mvua ya ngumi na mateke mfululizo. Kisha Josu akazunguka hewani hewani tu na kumshushia Roni teke zito la shingo lililompepesua na kupelekea kizunguzungu. Akajikuta akienda chini mzima mzima mpaka sakafuni, huku akiona nyota nyota tu na udenda ukichanganyika na damu kidogo ukamtoka. Yosu, Yosu, Yosu! Watu wote bwana wakashangilia kwa sauti kali kali kweli kweli, wakiwa wanaongozwa na mwanamama Shaila kumtukuza mwana mfalme huyo ambaye alijipiga piga kifua chake kishujaa kweli kweli. Roni akabaki amelala chini sakafuni, macho yamemlegea, akaona kizunguzungu. Alisikia kelele kwa mbali za watu wote wakimshangilia Josu, huku akiwaona watu wawili wawili. Roni, Roni, Roni. Mara akasikia sauti moja tu ikimshangilia kati ya watu wote waliokuwa wakishuhudia mpambano huo. Roni aligeuza uso wake kutazama ni nani huyo mtu mmoja tu anayemshangilia, na ndipo alimwona bibi yake Gande akiwa anatembea nyuma ya watu akimshangilia, akiwa amevalia mavazi meupe huku akimpigia makofi, lakini watu wakawa hawamuoni bibi huyo ila ni Roni peke yake. Bibi, Roni aliita kwa sauti ya chini. Wakati huo mfalme Mobu alisimama ili kumaliza pambano akijua tayari mtoto wake wa kwanza mwana mfalme Josu ni mshindi dhidi ya Roni.
Akataka kuinua mkono wake amalize pambano, lakini kabla hajafanya hivyo watu wote wakamshuhudia Roni akiinuka pale chini sakafuni alipokuwa amelala kwa miguu yake miwili, akasimama tayari kuendeleza mpambano huku akipepesuka pesuka kidogo. Josu aligeuka na kumtazama. Bado kipigo hakija kuingia kisawasawa eh? Josu alimuuliza Roni ambaye hakumjibu kitu. Josu akaruka na teke zito amtandike Roni shingoni. Roni akalikwepa teke hilo na kuudaka mguu wa Josu, akamzungumsha mara mbili na kumrushia pembeni huko. Josu akaanguka mzima mzima sakafuni akafikia mgongo. Mwanangu! Malkia Sheila alitaka kuinuka amfuate mtoto wake, lakini Mfalme Mobu akamzuia kumshika mkono mkewe asiingilie chochote kwenye mpambano huo. Josu aliinuka kishujaa kwa kujirusha bila hata kujishikilia popote pale. Akasimama na kunyosha kwa kitabasamu na kutazamana uso kwa uso na kijana Roni. Nadhani hilo litakuwa pigo lako la kwanza na la pekee kabisa ambalo umeniambulia kunipiga. Josu aliongea kwa kujiamini kweli kweli, akimwambia Roni ambaye hakujibu kitu, alimuita tu kwa ishara ya mkono bila kuzungumza, akamwambia njoo bana. Mambo gani unaongea kama mwanamke bana? Haya maneno yangu jamani. Ngoja tuendelee. Story inaendelea hivi. Ya! Kama kawaida yake Josu bwana sakapiga kelele kwa kishujaa tu akiwa anakuja kukabiliana na Roni aliyekuwa amesimama tu akimsubiria kama kawaida yake. Ni vita ya watoto lakini iliyoleta mvutano wa kipekee sana. Sasa hakuna ambaye alikuwa anaimba tena Josu Josu, nani aimbe? Yaani kila mtu alikuwa yupo kimya tu, hakuna ambaye alikuwa anaweza kutabiri mshindi kwenye pambano hilo ambalo sasa hivi linaonekana gumu. Na sio tu la mchezo mchezo, sio tu Josu wala Roni, hakuna ambaye alikubali kuzidiwa tena na mwenzake, wote walikuwa wanapelekana sambamba. Safari Roni hakuwa mtu wa kuzuia mashambulizi tu kutoka kwa Josu, ila naye alikuwa anajibu mashambulizi ya mwanamfalme huyo na kumsababishia naye atumie muda mwingi kujihami kuzuia mashambulizi ya ngumi mfululizo kutoka kwa Roni ambaye bahati nzuri alimweka Josu kwenye 18 na kumzungusha akambananisha shingo yake kwenye mkono wake na akafanya kama vile anataka kumnyonga hivi au kumvunja shingo. Watu wote wakamaki na kushtuka. Mwanangu! Malkia Shaila alisimama kutaka kuingilia, lakini Mfalme Mobu akamzuia asithubutu kuingilia uwanja wa mapambano. Malkia huyo akabaki amejawa na wasiwasi mwingi juu ya maisha ya mtoto wake huyo wa kwanza wa kiume ambaye ndiye mtarajiwa wa kurithi urithi wa babake, yani mfalme kwa mujibu wa sheria za nchi ya Bondo tangu enzi na enzi. Mfalme Mobu alisimama kwenye kiti chake na kuandaa mkono wake ili ahairishe pambano hilo, akimsubiri mwana mfalme Josu kama ataweza kujichomoa kwenye mikono ya Roni. Malkia Shaila alimuonesha kijana wake ishara ya kwamba asikubali kusalimu amri mbele ya kijana huyo mgeni na mtumwa tu, afanye namna yote ile ili ajichomoe kwenye mikono ya Roni. Lakini Josu alishindwa kabisa na kunyosha mikono juu ishara ya kusalimu amri na kukubali kushindwa, na ndipo Roni akamwachia mtoto mwenzake huyo akabaki amelala chini huku amejishika tu shingo, na mfalme alinyosha mkono kuashiria kwa pambano limeisha na mshindi ameshapatikana ambaye kila mtu alimjua ni kijana Roni. Watu si wakataka kumshangilia Roni, lakini wakasita kumhofia Malkia Shaila, wanamjua. Roni, Roni, Malkia Zeina bana. Alisimama na kuanza kumshangilia kwa sauti ya juu sana, akiwahamasisha na wengine waliokuwa wanamhofia Malkia Shaila nao waungane naye kumshangilia Roni. Malkia Shaila alichukizwa mno na kitendo hicho. Roni alimpa Josu mkono ili kumsaidia kuinuka pale chini, lakini Josu hakupokea mkono huo, akaupiga na kuinuka mwenyewe akiondoka taratibu kabisa mpaka mamake akiwa amejawa na hasira sana. Wakati wa Mfalme Mobu alimuita Roni ambaye alikimbia mbele ya mtawala huyo na kuinamisha uso wake. Umefanya vizuri, hongera sana. Asante mtukufu mfalme. Hakikisheni kwamba anapewa ile zawadi ambayo nilikuwa nimeiandaa na apewe mjakazi wa kumtunza kama watoto wangu wengine. Sawa mtukufu mfalme. Mwangalizi wa nyumba ya mfalme aliitikia akimshika mkono Roni na kwenda naye kwa ajili ya kumchagulia mjakazi wa kumhudumia, huku kila mjakazi akitamani awe yeye, wakimsifia sifia mtoto huyo, kitendo kilichomuudhi sana Malkia Shaila. Taso, mtoto wa kiume wa kwanza wa Malkia Zena, hakufurahishwa na kitendo cha mama yake kumshangilia Roni. Akainuka taratibu na kuondoka eneo hilo, na sio yeye tu, hata mdogo wake wa kike Zoya, miaka 5, mjakazi na yaya Eda wao akawafuata akiwa anawakimbilia nyuma yao. Taso, Zoya, mnakwenda wapi sasa? Chumbani. Kulala, watoto walimjibu. Nini ambacho kilichowakuta? Hatutaki kuongea na mtu, walimjibu wakiingia moja kwa moja chumbani kwa Taso na kujifungia kwa ndani.
Yaya wao Eda akabaki akiwagongagonga tu pale mlangoni kwa nje bila mafanikio yote. Wakati huo mama yao alikuja haraka haraka. Wana tatizo gani hao? Sijajua malkia wangu. Naona tu kwamba amejifungia ndani. Embo acha nitazungumza nao. Taso mwanangu, Zoya binti yangu, nifungulieni mlango mimi mama yenu eh. Malkia Zeina aligonga mlango huo bila kujibiwa. Funguo hii hapa Malkia. Eda alimwambia akimpa funguo haraka haraka na akafungua mlango wa chumba hicho na kuwakuta watoto wake wawili, Taso na Zoya, wakiwa wamekaa kitandani wamekunja tu sura zao, hawataki kucheka wala kuzungumza na mtu yeyote yule. Taso mwanangu, kuna shida gani? Hakuna shida. Alikunja sura huku akigoma kabisa kumtazama mama yake usoni. Sasa mbona mmekuja huku kujifungia tu, imekuwaje mmekasirika kwa ajili ya mimi kumshangilia yule mtoto Roni? Ndio. Sikia Taso, mimi sijamshangilia kwa kumsifia, ila nimemshangilia tu kwa kuwa amemshinda kaka yako Josu, ambaye kama angeshinda basi yeye na mama yake wangejiona sana. Wangejiona wa maana. Na ni kwa sababu tu nilitaka Josu ashindwe ili yule Roni apambane na wewe umshinde na baba yako ndipo akuamini, ili siku moja uwe mrithi wa kiti chake cha ufalme. Kweli mama? Kweli mwanangu. Na mimi nitapambana naye? Ndiyo, nataka uonyeshe uwezo wako wote. Sawa mama. Taso aliitikia kitikisa kichwa tu na Malkia Zena akawashika watoto wake hao wote wawili, Taso na Zoya, akawainua na kutoka nao chumbani. Malkia Sheila alimfuata mtoto wake Josu aliyekimbilia chumbani huku akichechemea tu akiwa na hasira kweli kweli. Aliingia chumbani kwake akitaka kujifungia mlango kwa ndani, lakini mama yake akamuwahi na kuufungua mlango huo akaingia naye chumbani sambamba na mjakazi wake Vati. Josu, wewe ni mshindi. Usijali kwamba wewe ni mshindi kabisa, yani usijali. Yani yule kapendelewa tu pale yani. Sitaki, niacheni, sitaki mtu yote niongeleshe mimi. Josu, msikilize mama, wewe ndo mshindi. Sitaki, sitaki, niacheni mwenyewe. Josu alipiga makelele kama kichana kutupatupa tu mito kitandani. Malkia alimuonesha ishara mjakazi Vati watoke tu, wakatoka na kumwacha Josu akiwa amelala tu amejiziba uso wake tu akiwa hataki kabisa kumwangalia mtu. Alikuwa na hasira sana. Pumbavu. Malkia Shaila na mjakazi wake Vati wakatoka na kusimama kwenye korido karibu kabisa na chumba cha mtoto Josu, na ndipo alipomwona kijana Roni akipita na mwangalizi mkuu wa nyumba ya mfalme akiwa amevaa mavazi ya kiaskari na mkononi akiwa na pete amevalishwa, kitendo kilichomshtua sana Malkia Shaila na mjakazi wake Vati. Wakabaki wanatazamana. Ina maana mume wangu ndo ameamua kutoa vitu vyake vya hazina yake ya kifalme na kumpa huyu kijana mgeni na mtumwa badala ya mtoto wake mwenyewe. Kwa nini mavazi ni ya nini malkia wangu? Ni mavazi yake ya mfalme wa utotoni. He? Bwana bwana. Basi Malkia Sheila alibaki amedua tu alipomwona kijana Roni akiwa amevaa mavazi ya utotoni ya mfalme Mobu na pete yake ya utotoni ambayo ni miongoni mwa vitu alivyokuwa anavitunza katika hazina chumbani kwake. Jambo hilo halikumfurahisha hata kidogo Malkia Shaila. Simameni. Aliwasimamisha yule mzee pamoja na mwangalizi mkuu wa nyumba ya mfalme na kijana Roni yule mdogo walipokuwa wakipita, wakasimama, akawafuata taratibu. Naam mtukufu Malkia. Mzee Ponja ambaye anasimamia mambo yote ndani ya jumba la mfalme na mtu wa karibu sana na mfalme mwenye ruhusa ya kuingia chumbani kwa mfalme muda wote tena bila hodi. Anayezijua hazina za mfalme Mobu na kuzitunza. Alinamisha kichwa chake yeye na Romi na kumsikiliza Malkia huyo. Ndio nini hiki? Malkia alishikashika nguo alizokuwa amevaa Roni. Ndivyo aliyotoka kwa mfalme mtukufu Malkia. Haki anayotakiwa ipate mwanangu Josu anampatiaje kijana mgeni na mtumwa tu na mali yake hazina kama hii hapa? Anatakiwa apewe mtoto wake wa damu kabisa aliyetoka kwenye viuno vyake. Sasa hii sio kweli kabisa. Malkia aliongea wakati huo Josu alikuwa amefungua mlango wa chumbani kwake na kutazama kinachoendelea, na ndipo naye aliposhuhudia Roni akiwa kavaa mavazi hayo ya utotoni ya babake mfalme, kitu kilichozidi kumuuma Josu. Akaubamiza mlango wa chumbani kwake na kufunga mpaka Malkia Shaila akasikia na ugundua kwa mtoto wake mwana mfalme Josu ameliona jambo hilo na limemchukiza tena. Na utachukia sana mwaka huu. Kuna tatizo gani katika hili ambalo nililofanya? Mfalme alitokea na kuuliza. Kumbe hakuwa mbali, alikuwa anasikiliza tu maongezi hayo. Mzee Ponja akamshika kijana Roni na kumvuta kumtoa hapo, kuwapisha mfalme Mobu na mkeo Malkia Shaila wazungumze wao wawili. Nini ulichofanya kwa huyu kijana mgeni mume wangu mfalme? Nimefanya ambacho nilichoona ni sahihi kabisa kufanya. Tatizo liko wapi kwani? Jambo kama hili ulitakiwa kabisa kumfanyia mtoto wako mwenyewe Josu, na sio huyu kijana mgeni tuna mtumwa.
Josu ndiye aliyeshinda katika pambano nilikuwa nimeliandaa? Hapana, hajashinda, lakini sio sababu. Niliahidi kwamba zawadi nitampa atakayeshinda bila kubagua kuwa lazima ashinde nani. Sasa mimi nimempa aliyeshinda haki yake, na kama Josu angeshinda basi angepewa zawadi yake hiyo, sio kama eti mwana mfalme, ila kama mshindi mwingine yote ambaye aliyeshindana. Mtoto wako anakasirishwa sana matendo haya ambayo unamfanyia baba yake. Sio mbaya, mwache akasirike na hasira yake hiyo itamfanya aongeze bidii katika kupambana. Nataka nikapumzike, tutazungumza baadaye. Mfalme Mobu alimwambia mkewe huyo, akampita akimwacha anamtizama tu. Malkia Shaila alichukia sana, akageuka akiwa ameshika kiuno chake akiwa na hasira na kijana Roni ambaye alikuwa ameelekea nje bustanini kupunga upepo. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 8 tu akakaa kwa juu kabisa kwenye baraza la kifalme na kuangalia mandhari ya chini ya muonekano wa bustani hiyo ya kuvutia kweli kweli. Askari wakiwa kwa chini wanafanya doria tu ndani ya kasri la Mfalme Mobu. Mfalme Mobu naye akaja kukaa kando kando ya kijana huyo, wakawa wanatazama wote mandhari ya chini ya bustani hiyo ya maua ya mfalme ambayo katikati ilikuwa na bwawa la kuogelea. Unatafakari nini mwanangu? Natafakari namna ambavyo nikiwa mkubwa nitasaidia watu wangu na watu wa nchi yangu na kuwafanya wawe salama siku zote na kuwalinda dhidi ya maadui wabaya watakuwa wanataka kuwadhuru kwa namna yoyote ile na kuzitatua shida zao. Nitakuwa na nguvu nyingi sana. Roni aliongea maneno ambayo Mfalme Mobu aliyasikia yalimchoma moyoni huku akimtizama kijana huyo mdogo sana, lakini aliongea mambo hayo kwa kumaanisha kweli kweli. Unadhani kazi yako ya uaskari ulioichagua itatosha kufanya utimize malengo yako hayo? Kwani askari na kazi gani si ya kusaidia watu na kuwatatulia shida zao? Roni aliuliza akimtizama mfalme usoni bila uoga, sasa akiwa ameshamzoea. Sio wote. Angalia kama askari hawapo ndani. Wako ndani ya jumba hili tu, kazi yao ni moja tu, kuhakikisha kwamba mimi tu na familia yangu tupo salama. Kwa hiyo bado uaskari sio kazi ambayo itakufanya uweze kutimiza yote ambayo ya kuweza kuwasaidia watu na kutatua matatizo yao, sio kabisa. Yani uaskari una mipaka, ni kulinda raia, kuhakikisha tu kwamba usalama wao. Basi mwanangu. Sasa mfalme, niite baba. Sasa baba, ni kazi gani ambayo nikifanya itanifanya niweze kuwafikia wote na kuwalinda na kuwasaidia mahitaji yao na mengi kwa wakati mmoja? Ni kuwa kiongozi tu kama nilivyo mimi hapa, ndipo utakapoweza kuyafanya yote ambayo unayotamani kwa wakati mmoja, lakini hautalazimika kuyafanya yote kwa wakati mmoja moja kwa moja kama wewe, ila utawapa watu majukumu ya kuweza kufanya kwa niaba yako. Kwani ufalme si mpaka babako awe ni mfalme? Ndiyo, lakini mfalme anaweza kubadili maamuzi na kumpa ufalme yule amtakaye pia na anayempendeza. Kumbe kama wewe uliupata kwa babako? Ndiyo. Utafanya nini hapo kama utakuwa mfalme wa nchi kubwa kama hii hapa siku moja? Nitahakikisha kwamba watu wanapata haki zao na kuwalinda dhidi ya maadui wote wanaotaka kuvamia nchi. Na kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi yanakuwa ni mazuri, na hasa watoto kama mimi wanakuwa wanajivunia kuishi kwenye nchi yao kama wewe mfalme. Roni aliongea kwa kitabasamu. Mfalme Mobu alibaki akimtizama kijana huyo kwa umakini sana, akilinganisha kauli za watoto wake wawili, mwanamfalme Josu na mwanamfalme Taso, na huyu mgeni Roni. Mtukufu mfalme, waziri mkuu amekuja, anataka kuongea na wewe. Mwangalizi mkuu wa nyumba ya mfalme Mzee Ponja alimuita akiwa nyuma yao, lakini mfalme Mobu hakumsikia, alibaki kumtizama kijana Roni kwa umakini mkubwa sana. Mtukufu mfalme, Mzee Ponja aliita tena, ndipo mfalme Mobu alipogeuka. Kuna jambo gani? Waziri mkuu amekuja, ameomba kuonana na wewe, una tatizo lolote mtukufu mfalme? Mzee huyo alimuuliza wakati mfalme Mobu akiinuka taratibu pale alipokuwa amekaa na mtoto Roni, alimsogelea Mzee Ponja karibu. Nahisi kwamba nitabadili mawazo yangu kuhusu mrithi wangu. Kivipi mtukufu mfalme? Sijakuelewa. Mzee Ponja aliuliza, lakini mfalme Mobu alimpita bila kujibu chochote kumjibu mzee huyo, akabaki njia panda tu akitafakari kauli ya mfalme huyo. Bila shaka msikilizaji umeshajua huyu mzee alikuwa anamaanisha nini. Namaanisha kwamba huyu mfalme Mobu ambaye sio mzee sana kivile, lakini utakuwa unajua anamaanisha nini. Wewe umeelewaje labda? Maana huyu mzee hapa kuitwa Ponja hajaelewa. Wewe umeelewaje? Andika kwenye comment hapo chini unaposubiri sehemu ya 5. Lakini ndani ya Mix Up sehemu ya 5 mpaka mwisho kabisa inapatikana huko. Yaani msimu wa kwanza una sehemu 10 na msimu wa pili una sehemu 10. Simulizi tamu kweli kweli. Dhoruba ndani ya kasri la mfalme. Vipi mfalme atakapotangaza kwamba Roni anatakiwa kuwa ndo mfalme ajaye? Watoto wake wa Visilani itakuwaje? Wake zao je? Na vipi waziri mkuu mwenyewe anaenda kuona naye wakati huu hapa, naye ana ndoto za kuja kutawala hii nchi?
Si atakufa mtu hapa? Tuwe pamoja mpaka mwisho, utajua ni kinachoendelea. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, bila kusahau channel ya Simulizi Fupi, kwa sababu huko ukiipata simulizi unaenda nao mpaka mwisho kabisa. Yaani sio kama hapa tusubiri sehemu ya 5, hapana. Huko unaipata mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ndo maana ya simulizi fupi. Yaani tunakuwa tuko furu furu, yani full package. Tukutane humo katika sehemu ya 5, Dhoruba Ndani ya Kasri la Mfalme.